Kwani ngoja nikuulize, nani ana guarantee ya kufika kesho hapa? Anyoshe mkono kwamba mimi nina guarantee nitafika kesho. Uwe na guarantee wewe? Wewe una guarantee wewe? Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam guarantee alikuwa hana, na kitabu cha Allah kimeteremka kwako. Wewe mwingine hata hadithi moja huna, uwe na guarantee wewe? Sasa Imam, mimi naomba idhini kuchangisha. Anayesema hivi, mimi pesa nayo, Allah simpi, anisubiri kaburini. Mlango ule pale tunakuruhusu. Na inawezekana leo ikawa Ijumaa yako ya mwisho. Kama unabisha we nenda. Inawezekana leo tena. Alafu leo uzuri tuna bosi hapa, yeye ndio ataanza kumbi la moto, bosi wa mji huu wa Dar. Leo Allah fundi kakuleta mwenyewe, na tutakuombea dua uwe mbunge, semeni inshallah. Ndio, mpaka waziri. Watu wanamtukana mama sijui nini sijui nini. Mwacheni mama afanye kazi ya ulezi, atulee. Wewe unafikiri mimi naweza kwenda jela mama yupo? Nani kasema? Wewe uko nyuma nimekichezea. Hey. Ilikuwa tu nikianza najaribu, najaribu, wanakuja haya, twende ukajaribie huku. Tutapambana na mtu yoyote atakayemkorofisha mama. Yoyote tutapambana naye. Tumekosa sana dua hata kushushe mshipa. Haiwezekani. Tena mama mzuri hana tatizo kwenye mpira, ukishinda anaweka. Haya, wewe unataka we mzee tunakorofisha. Kwanza muda wako wa kuondoka naona unakaribia. Nikuombeni Waislamu, wallahi wabillahi, ambaye mtu ana uhakika iko siku ataacha hela yake, weka hela akhera ukaikute wewe. Siku moja Allah anakuambia naona aibu. Kuna siku ulichangia gari ikambeba mjamzito akaenda akajifungua. Yule aliyejifungua amehifadhi Qur'ani akawa anayasoma maneno yangu. Naona haya wewe kukutia katika moto wa jahannam. Naona aibu.
Takbir!
Na hivi ninavyosema, wengine hela zenu mtazikimbiza, kimbizeni. Mimi wala msinipe. Mimi na watu wangu sasa hivi. Shehe, unaenda wapi? Tiketi ya ndege naambia dola 1500. Lete namba, kata tiketi nenda. Nikienda kule mimi napiga 100, 200, tunagawana. Yeye anachukua 50 na mimi nachukua 50. Akhera Allah atanisimamisha. Ambia ustadhi, yeye uliingiza watu katika dini, lakini wewe ukufanya hivi, kuna mtu alitoa. Kwanza huyo ndio anatangulia, wewe utafata baadaye. Na wewe vile vile utakuja ambiwa kuna mtu ulimnusuru alitaka kuondoka, lakini wewe ulichangia. Kwa hiyo tangulia wewe kabla ya yule. Dunia hii muda wowote tunaondoka, muda wowote, muda wowote, haki ya Mungu. Na mimi huwa naona raha mkikaa chini mnamsikiliza MAZINGE, naonaga raha. Namwambia Arabi, hebu zidi kuwatuma wao malaika wako, uwaambie watu wazidi kunipenda na unipe mwisho uliyekuwa mwema. Na nyinyi Allah akupeni mwisho uliyekuwa mwema. Si mchezo. Angalia, nimehifadhisha vitu hawa vijana wanapiga. Kuna mwingine yuko hapa atawasalimia. Na kila siku natoa mfano. Mzee wangu huyu hapa naye, huyu mzee naye huyu hapa maskini. Mimi nakaa hapa, mara kashika maiki, mara kafanya hivi, katengeneza. Mimi ndio niliyosababisha. Huyu hapa. Haki ya Mungu, huyu mzee alikuwa anaimba kwaya, Bwana tupeleke tukanywe supu. Nikamwambia mzee, utaenda motoni, achana nako. Hebu muombeeni dua na huyu mzee, Allah ampe mwisho uliyekuwa mwema. Semeni amin. Kaenda hija mwaka jana, kaenda hija. Mimi ndio chanzo.
Kwa mfano, hebu kwa mfano Mziwanda hii una kwa mfano nakosaje? Kwa mfano basi mimi nikikuhimiza toa, ujue hela yako inaenda mahali salama. Mimi sina njaa, nataka nikwambieni, njaa mimi sina, ananilipa Allah narizikana. Naogopa utapeli. Iko siku ya Kiyama Allah atanambia umefanya kazi miaka 40, lakini kuna siku hiki ndio kilikuponza. Hicho ndio naogopa. Miaka 40 katika maisha yangu. Mpe huyo. Hakuna kafiri yoyote anasimama mbele yangu, hayupo, hatokei, wala Allah hana mpango wa kumleta mtu huyo. Mimi sinajiamini. Umeona vitu alivyokuwa anatoa Mziwanda hapo? Mletee mchungaji, hamuwezi. Atamuuliza tu, Mziwanda, nimekusikiza hadithi, lakini naomba uniambie, katika Biblia tunaambiwa siku ya Kiyama hakuna kuoa. Kwa nini nyinyi mnatuambia mtu wake peponi? Atakwambia hilo anajua Mungu na mtume. Sasa nikute mimi ananiuliza, nikute mimi ananiuliza, niulize mimi. Anasema kwa siku ya Kiyama kutakuwa hakuna kuoa. Namwambia ni kweli. Siku ya Kiyama watu hawaoi kwa sababu mbingu na ardhi zitakuwa zinatikisika, hakuna sherehe. Ni kweli kabisa. Tumemalizana hapo. Hata dakika, jamani, nimetumia dakika. Kazi iko kwako wewe sasa, hujatoka wala una mpango wa kutoka. Alafu bahati ulisharukiwa hela benki, una hela, una milioni 100, 50, 60, 70, 20, 10, linaenda kupigwa kakuleta siku ya Kiyama. Allah umemchangia 4,000. Haki ya Mungu tena. Kuna mtu umuelewi kabisa kwenye dini, kuna watu hawaelewi. Kuna Waislamu kwenye dini hawaelewi kabisa. Wewe kutana naye kijana wa Kiislamu sasa hivi, kama alivyosema Sheikh, wamechanganyikiwa na maadili, washavuta unga wao. Wewe muulize tu, wewe nguzo za Uislamu ziko ngapi? Anakuambia inategemea msikiti una ukubwa gani. Eti msikiti una ukubwa gani ndio nguzo zilivyo. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Nani na nani hawezi kuongopa msikitini mwezi mtukufu wa Shabani na Allah anamuona? Mkono juu. Tuteremshe. Nani ana pesa mfukoni? Mkono juu. Inua, inua mkono hapo, sioni. Inua mkono. Tuteremshe, tuseme mashaallah. Kila aliyeinua mkono, hiyo pesa leo ya Allah. Sasa wewe ikimbize hiyo hela ya Allah. Ndio maana akakwambia beba mja wangu, leo itatakiwa kwa ajili yangu. Otherwise useme Allah, kweli nakupenda wewe na mtume, lakini hii hela hupati na nitapata. Nataka nikuchangisheni kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema, Mwenyezi Mungu atuondoe hofu siku ya Kiyama, na sote tutakaochangia hili Mwenyezi Mungu atuonee aibu siku ya Kiyama, atuingize katika janna. Tuseme amin. Nataka niombe watu 30, lakini kabla ya kuomba watu 30 nataka nipate watu watano. Watano kwanza wamkabidhi Allah 100,000. Tunatafuta dola 3,000 au tunatafuta dola 2,000, wamkabidhi Allah 100,000. Hii 100,000 unayoitoa wallahi itakwenda kulipa akhera. Hapa duniani Allah atakurudishia, lakini akhera itakwenda kulipa. Naomba nipate watu watano. Nani wa kwanza anatuanzia? Una 100,000, simama kwa ajili ya Allah. Nani anatuanzia? Nani anatuanzia? Una 100,000 unasimama. Wapi mkono? Kaka yangu anaitupa. Takbir. Mashaallah. Alafu unajua aliyeituma nani? Rangi ya Bwana Mtume Muhammad. Katupa 100,000. Hebu naomba Tumsomee Ikhlas moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtu wa pili, mapasta juzi wameniombea dua nife, nikawaambia hapa hafi mtu. Unajua wale huwa wanategeana maswali, wanasema ukimuuliza huyu alishajibu, sasa we zunguka muulize hivi, muulize hivi. Kwa nini nyie mnasema Yesu alikuwa Muislamu, kwa nini hakwenda kuhiji? Naambia alikuwa maskini, alikuwa ana hela. Sasa anakuuliza utaenda hija una hela? Yohana 7:20 Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, mimi sina hata pa kulala. Sasa mtu asiyekuwa na pa kulala ana hela? Yaani nakujibia short and clear, afu unaelewa tu kwamba hapa shehe amenijibu. Toa hela wewe. Toa hela. Inafika kiyama unaambiwa kulikuwa na watu wana matatizo, umma wa Kiislamu, wewe uliambiwa utoe hela ukakimbia. Alafu sasa bora uamini huo umefanya kuliko usiamini alafu ukikute. Sheikh Mziwanda, waombeeni dua Waislamu wapate hela. Haki ya Mungu. Sheikh Mziwanda leo amenipa vitu vya maana. Tunataka tuweke mdahalo maimamu na watu wa kulingania wa Kristo, tuwake mdahalo afu tuwaulize maswali, tutaulizwa. Maana kijitu inalikurupuka tu, kwa nini Yesu alioa Bi Aisha akiwa mtoto mdogo? Nani mtume? Sheikh Mziwanda atatafuta hadisi na nini? Sasa hiyo haina hadisi. Hiyo unamwambia kwani wewe yule dada yako? Hiyo haina hadisi hiyo. Wewe utakoja usubiri hadisi mpaka ukumbuke hiyo hadisi leo. Hiyo unamwambia yule sio dada yako. Aliyetaka kuuliza mwenye dada ndio kaumia, mwana dada yake kaolewa mdogo, wewe haikuhusu. Nyie tutakuja kukumbukana wallahi tena. Wallahi nakwambia. Yani unajibu kiulaini wala hakuna matatizo. Alafu mtu anakuambia mimi sikuulizi mpaka anakwenda akhera. Sikuna jamaa alinifuata hii juzi alivyokufa Yesu. We Januari jamaa kanifuata, mimi sina taarifa tu. Salamu aleikum. Mimi kajua Mkristo. Nikasema wa aleikum salam. Vipi shehe? Nikaambia poa. Unajua leo siku ya leo? Nikaambia nini? Hujui kama Yesu kafa? Ananianza hapo. Nikaambia kwa hiyo ndio nakupa taarifa. Mimi tunaenda naye tu. Nikamuuliza we kaka yako yule. Tuko taratibu tu. Akakaa kama dakika 3 hivi. Akasema wewe hujui amekuja kutukomboa? Nikamuuliza wakati anakufa miaka 2000 ulikuwepo? Kakaa tu kimya. Nikaona huyu ataanza kunielewa. Nikamuuliza mimi nashangaa. Unajua alichonijibu? Akasema unashangaa nini? Nikamwambia Mungu katangulia kufa kakuacha. Ajaja mpaka leo na ameniblock. Block. Waislamu takbiri.